Yesu anarudi hivi karibuni. Bwana asifiwe sana. Labda huenda usielewe vizuri nikisema tu hivyo, lakini kulingana na mambo yale ambayo Biblia imesema yanayostahili kufanyika ndio Yesu arudi. Nisikize kwa makini. Miaka ni ya kuhesabu sana iliyobaki. Kuna uwezekano mkubwa sana watu ambao mko hapa hautakufa kabla Yesu hajarudi. Kuna uwezekano mkubwa sana kwa sababu hatuko mbali kulingana na vile ambavyo mambo yana close in, kanafasi kanaonekana kamebaki kadogo. Ile kitu ambacho hatuwezi kujua ni saa na wakati wa kurudi kwa Yesu, lakini season haifichagwi. Siku ile Yesu anazaliwa, hakuna mtu alikuwa anajua ni siku gani haswa ambayo Masihi atazaliwa. Alright? Lakini season yenyewe haingefichika. Season hiyo kuna mamajusi waliotoka mbali wakaja wakifuata nyota ya Yesu. It cannot be a coincidence ya kwamba siku ile wanafika ndio Yesu anazaliwa, na wamesafiri miaka kama mitatu. Kulingana na usafiri wa wakati ule, haingewezekana iwe chini ya miaka mitatu ya safari ya kutoka kule walikokuwa wanatoka mpaka wafike Bethlehem. Wachungaji walikuwa wanalisha kondoo zao kule kondeni, wakatokewa na malaika. Haiwezi kuwa season imefichwa. Alikuwepo mwanamke mmoja ambaye alikuwa mzee sana. Jina lake nani? Jina lake nani? Wacha Simon. Kuna mwanamke Ana ambaye aliongozwa na Roho. Hebu sema kuongozwa na Roho. Aende hekaluni siku ile Yesu analetwa kwa ajili ya dedication. The same na Simon. Na Simon aliposhika Yesu hivi, Roho wa Mungu akaja juu yake akasema, huyu ndiye mwenyewe. Huyu ndiye yule ambaye Mungu uliongea habari zake. Na akasema sasa mtumishi wako anaweza enda kwa amani. Sikizeni niwaambie, hata hiyo habari iliposemwa kwa mfalme hakuona kama ni jambo la ajabu. Aliposikia tu alijua yule ambaye amekuwa ako mahali anakuja ndiye huyo. Siku anapita hivi, Yohana Mbatizaji anabatiza watu, anamuona anapita, anasimamisha ubatizo, anasema yule niliyewaambia ndiye yule mwanakondoo wa Mungu. Bado pale Yesu hajafikia kusudi lake, kusudi yani sasa hiyo yuko mwanadamu kabisa, yuko mwanadamu kabisa, anaendelea kula kama watu wale wengine githeri, anaendelea kulala kama watu wale wengine, anaamka kama watu wale wengine, ni seremala wa kawaida. Lakini season ya majira kubadilishwa haingeweza, yani kutoka kuzaliwa kwake na kabla na baada amezaliwa na kabla hajaenda msalabani, maana season yake inaanza akienda msalabani. Lakini hapa katikati preparation zote, anybody ambaye alikuwa makini angejua ya kwamba majira tuliyoambiwa ya Mesaya yamefika. Ndivyo ilivyo kwetu leo. Bwana asifiwe sana.